Moja ya mafanikio ambayo umeyapata una studio Njombe.
Studio nimeipata hata kabla sijaanza kuja Dar.
Kweli eh?
Hii studio nimefungua 2015.
Bana, ndo hizo hizo kuuza nyanya au?
Yeah. Starbit Record. Yeah. Mimi nimekuwa na Starbit Record 2015.
Ah.
Yes.
Ndo Starbit.
Yeah.
Mm. Eh, bwana.
Hiyo kitambo kidogo nilikuwa nayo.
Kale kale ka intro kakali sana.
Toka 2015. Yes, Starbit, yes, yeah.
Starbit. Eh.
Nilifikiria ni namna gani pia naweza kuipush sehemu yangu ya biashara kwa sababu hiyo ni sehemu yangu pia ya biashara.
Okay.
Unajua watu wengi wanaaminigi Starbit Boy ni producer au ni logo ya studio. No. Starbit ni jina la studio lakini boy ni mimi hapa.
Ah, Starbit boy.
Umenielewa? Yes.
Ah.
Yeah.
Ndio maana hata inasikika kwenye nyimbo ambazo hujafanya Starbit.
Yeah, hata yes, yeah. Lengo ni kuifanya tu Starbit kuendelea kuwa inasikika masikioni kwa watu.
Ah. Ah. Ah, okay.
Yeah.
Lakini unazungumza kwamba Starbit ni biashara, lakini niliwahi kusikia kwamba watu wa Njombe wana rekodi bure pale Starbit.
Yes. Wanarekodi bure kwa maana ya kwamba wakifika pale wanajaza umeme lakini pia wanamchangia producer. Umeelewa?
Ah, vitu vingine vyote.
Yes. Yeah.
Ah, okay, kwa producer na inatoka tu kidogo ya producer.
Ni lazima producer apate kwa sababu yeye pia ni kazi yake.
Eh, lakini kwako wewe,
Yeah. Kwangu mimi hapana.
ila akitoka nje ya Njombe
Akitoka nje ya Njombe anakuja kuchangia.
atalipia, ambayo itaingia pia na kwa
Yes, yeah. Lakini pia kuna wale ambao wanakuja pale kufanya kwaya, unakuta labda mtu anakuja kufanya nyimbo 20, atalipia nyimbo 15, 5 atafanya free. Yeah.
Okay. Hivi kuna watu walikuwa wanakunasibisha uasili wako na Morogoro. Unafikiri ile show ambayo ulifanya Morogoro ndio sababu ya watu kusema huyu jamani wa Morogoro?
Mimi nimesoma mkoa wa Morogoro. La kwanza mpaka la saba.
Okay.
Yes, unajua mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumuona mzazi wangu yoyote, kwa maana ya baba au mama, sijawahi kuwaona kabisa kwenye maisha yangu.
E bwana, kwamba
Washafariki mimi nikiwa mdogo sana, si nikiwa na mwezi mmoja. Kwa hiyo nimeishi nikijua bibi yangu ndo mamangu na babu yangu ndo babangu.
ndo baba.
Umenielewa?
Mm.
Nilipokuja kuanza darasa la kwanza ndo naambiwa mara unaenda kwa baba mkubwa unakaa mwaka mmoja, utakwenda kwa shangazi unakaa sijui miezi mingapi, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Baadaye ndo akaja babangu mkubwa mmoja alikuwa anaishi Mlimba mkoa wa Morogoro, ndo akaja akanichukua nikaenda nikasoma kule mpaka darasa la saba.
Mm.
Matokeo yanatoka, natakiwa kuingia form 1, baba mkubwa naye anafariki.
Du. Wakati huo bado hujajua kama wazazi walifariki.
Hapo nishajua sasa tayari kwamba wazazi walifariki.
Ushajua. Eh.
Umeelewa? Na baba mkubwa pale tuko watu 6.
Eh.
Na katika hao watu 6 wanne wanasoma. Mama mkubwa kabaki peke yake, mimi ninakuwa watano.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo asingeweza kuenda, kwa hiyo ikabidi tena nitoke kurudi Makambako.
Mm.
Yes. Kufika pale ndo babangu mdogo pia akanichukua akanipeleka shule nyingine.
Okay.
Yeah.
Maisha yakaendelea hapo.
Yes.
Ah, du. Pole sana mzee.
Shukrani.
Kuna namna ambavyo moyo umestaki kusikia mapambano kama hayo na nini na vitu kama hivyo. Mtu akiwa anahangaikia mziki wake underground, anahangaikia mziki wake, unamchukulia kama ni mtu wa aina gani?
Shukrani. Mimi cha kwanza mimi namchukulia mshindi. Namchukulia mshindi kwa maana hii, usimkatie tamaa mtu brother.
Yeah, sure.
Usimkatie tamaa mtu na maisha yanabadilika.
Mm.
Mimi leo Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya walau nafanya vizuri. Kuna mtu anaweza kaa yuko chini sasa hivi anaitamani nafasi yangu, lakini akaja akaachia nyimbo moja tu akaa nafasi kubwa kuliko hata nafasi niliyopo mimi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye maisha usimkatie tamaa mtu.
Okay. Mm.
Mimi naamini yeyote kijana ambaye yuko mtaani anapambana, apambane tu, asikate tamaa.
Producer Benga ulikutana naye wapi?
Nimekutana naye sehemu nyingi, sehemu nyingi sana.
Mm. Okay.
Nimekutana naye sehemu nyingi sana.
Mtu wa aina gani Benga?
Mimi naamini ni producer mzuri cha kwanza, ni producer ambaye pia tuna project nyingi za kuzifanya, lakini pia ni moja kati ya watu ambao nikutana nao mara nyingi watu tunaongelea kuhusu muziki tu.
Mm.
Kwamba bwana, tufanye jambo ambalo pia linaweza siku moja tukaachia na watu wakafanyaje, wakalipokea kwa ukubwa zaidi.
Mm. Wakaelewa.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. B2K ana tuzo zake bana. Hizi zinaitwa B2K Music Awards.
Yeah.
Na leo hapa anatakiwa kukabidhi tuzo kwa mwanamuziki bora wa Bongo Flava
Kwa mwaka gani?
mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Eh.
Kaka. Wewe unataka watu wasipokee simu zangu.
Eh.
Wewe unataka wasipokee watu simu zangu.
Ah, mimi sijui. Eh?
Hapana.
Naomba nisijibu swali.
Kwa hiyo tuzo za B2K Music Awards hazina mshindi.
Ibaki tu hivyo. Ibaki kila mtu alifanya vizuri kwa sehemu yake.
Okay.
Yes.
Kuna hapa kati Ibra, Mbosso, Vanilla. Hawa ni wanaitwa kama ni makoraskila sana. Ukimpa kipande anaua sana.
Vijana wangu.
Umewahi kumcheki Mbosso?
Mwanangu sana, nilikuwa nachat naye hata jana.
Ah?
Familia, hana shida.
Ana noma. Tutarajie chochote.
Ndio tupo kwenye mpango wa kufanya chochote.
Okay.
Yes.
Yes, big. Cha mwisho cha kumalizia chochote kwa ajili ya mashabiki zako. Tumeachia ngoma haina promotion yoyote na mwenyewe umerelax. Hauna shida na watu wanatazama. Tuambie tu wimbo unaitwaje, umeachiwa lini? Yes.
Yeah, bana, wimbo sasa hivi unaenda siku ya 12, unaitwa Neno Hili, sio geni mjini. Unapatikana kwenye digital platform zote. Andika tu B2K, Neno Hili, endelea kuenjoy muziki mzuri. Bana, asanteni sana, shukrani sana kwa support. Thank you for the big time bro. Interview nzuri, nimefurahi.
Asante sana.
Tumeenjoy.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Shukrani kwako wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, kusubscribe, kucomment na kulike kwenye page zetu zote za mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, kote tunapatikana kama M-Media Tanzania, Facebook pia tunapatikana kama M-Media Tanzania. Asante pia kwa producer Benga kwa kuhakikisha mchongo wa leo unawezekana, lakini shukrani sana kwa videographer wetu director Curtis Katikilo. Asanteni nyote walioshiriki kufanya maandalizi. Mariam, kocha, shukrani.